Pamoja na Jeremiah Juma ndio ambao waliipa alama tatu muhimu, wakiwa sambamba na match commissioner wa mchezo. Wanaongozwa katika pitch nafasi ya 14 wakiwa wameshacheza michezo sita, huu ni mchezo wa saba. Zitazungumza nini kule Sokoine? Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons, wenyeji wa mchezo huu, ambapo langoni ameanza Benedict Haule. Lakini hiki ni kikosi cha Namungo, Robert Mapigano leo yuko langoni, mbele yuko Obrey Chirwa. Na waamuzi wa mchezo wa leo wametos nani anakwenda kushambulia kuanzia wapi, akipeleka wapi mashambulizi. Kocha wa Tanzania Prisons Salum Mayanga. Hili ni bench la Namungo, kutana mara nne na tayari mtanange umekwisha anza. Karibu sana Nelson Mandela Stadio hapa Rukwa Sumbawanga. Ni Tanzania Prisons dhidi ya Namungo, ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Mpira mikononi mwake sasa ni Salum Kimenya, Benjamin Asukile kosea kupiga mpira ule pale, Jacob Raymond anaidokoa, lakini bado mpira unarudi kwenye umiliki wa Prisons. Anambia pandeni juu, ni Benedict Haule. Mbangula anaituliza, weke kulo! What a beautiful goal, nice one. Gol la mapema kabisa, wanapata goli la mapema kabisa Tanzania Prisons. Ilikuwa ni mazingira ambayo huwezi ukadhania kwamba goli litapatikana. Wako mikononi mwa magereza wakulima wa korosho, wakati huu wanaletwa kati Namungo. Kona hii hapa inachonga, inaingizwa kwenye box, anaipunch. Tafutwa mtu hapa, finywa kwa uzuri. Haya, anajazwa kwenye box, hukuweka acrobat ile, bado Alfadhili ni mkaza, cheza vibaya mpira ule, sheka pembeni kule, jaribu kuona ni wapi watapita. Jeremiah Juma tangulizia Mbangula, lakini amezuiwa, yuko chini. Mwamuzi amepuliza kipyenga. Wakati huo Mapigano anapiga kelele kuhakikisha kwamba walinzi wake wakae imara kuzuia gharika hii. Haya, mpira unaletwa kwenye box moja kwa moja kulo, goli la pili. Benchi linasema tunawamalizia hapa hapa. Wakulima wamefanya kilimo katika eneo la magereza, wanachokipata najua Mungu tu. Ni kama hawajaongoza vile, hawashangilii sana Tanzania Prisons. Hili haturuhusu kilimo. Kocha anauliza, anamwambia mtulie, gemu yetu hii. Chirwa kwa mara nyingine anakwenda kuanzisha katikati na Jacob Raymond Masawe. Huu ni wakati sasa wachezaji unawaona uwanjani, lakini akili hazipo uwanjani wakati mwingine. Nadhani Ego shaurusha mpira ule, mwenye mbio ndiye atakayeupata. Bendera ni hatari ukizingatia na hali ambayo anaendelea nayo Namungo kwa sasa. Kama ni mgonjwa basi homa iko juu sana mpaka inanua mpira safi ndani ya box huku chezeda, lakini anakosa. Raymond Masawe anaondoa. Shiza Kichuya ataikuta, ni ngumu sana. Tanzania Prisons kwenye umiliki wa mpira huu sasa. Salum Kimenya pambanisha kwenye box kule. Haya, amesetiwa, anyosha nzuri, lakini mpira utapita. Gonga kisigino kizuri cha kutangulizia huku. Haya, jaza mpira kwenye box, lakini chezeda bado uko ndani ya box bila shaka. Vincent Philip amecheza ile. Haya, nafasi nyingine kwa Tanzania Prisons, seti cross nzuri, lakini nani angemalizia? Muda utawatosha Namungo, basi anaweza akafanya jambo, lakini mpaka sasa hali ni ngumu ndani ya box kule. Mashaka Salum Kimenya, Lucas Kikoti ameinua pasi moja nzuri sana, lakini hakuna mtu. Benjamin Asukile anaondoa mpira ule kwa tic tac. Chukuliwa mtu, mpira bado kwa kwenye umiliki wa Namungo. Lucas ametanguliza kwa Masawe, nainua pasi ya pembeni kule, itawezekana kuwemo imo na control bado anayo Tanzania Prisons. Pambanishwa cross nzuri ndani ya box, Mbangula nairudisha, atafanya nini Jeremiah Juma? Lakini kibendera kiko juu tayari. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Nelson Mandela Ramadhani Kichuya kwenda kuanzisha kona fupi hapa. Haya, Lucas Kikoti anamtengea tena Kichuya, giza kwenye boksi kule, lakini anakataa kile. Kikoti anaipambanisha tena, inakuwa ni mali ya Benedict Haule. Haya, Peter Jeremiah Juma, Jeremiah Juma! Hattrick! Jeremiah Juma 3 Namungo hajapata kitu. Ni lugha nyepesi tu, unaweza ukasema hivyo. Na sasa Samson Mbangula anawaita wakati wa mashabiki jukwani kule, na wakiwa na mizuko yao anachomekea kuku kishingo, anacheza kama kuku kishingo, alafu anakwenda kutanda kibabe. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Tanzania. Anainua mpira mrefu juu huku Benedict Haule anaukamata. Daniel Joram ananyosha mpira mrefu huku Raymond Masawe anacheza na Ramadhani Shamte, leta chini huku Shiza Ramadhani Kichuya ajaza cross nzuri, bado Kichuya analazimisha iende, lakini ulinzi Masawe sasa. Haya, Kikoti Suleiman Morocco, kocha wa Namungo yuko VIP juu pale. Haya, Obrey Chirwa atapita, Chirwa anapambanisha cross nzuri, lakini anaipunch Haule. Haya, inaletwa tena na Vincent Philip, lakini inakuwa ni kona, kona zisizokawia. Kichuya shaijaza kwenye box huku, lakini anaipunch tena Haule. Tanzania Prisons sehemu tayari unamtaja magoli, shajipimia. Kichuya anaingiza ndani ya box kule, lakini inakuwa ni mali ya Benedict Haule moja kwa moja. Zua ana mpira unarudi kwenye umiliki sasa. Hata hivyo ni kama mtu ameutia kwenye jezi. Benedict Haule, Vincent Philip. Haya, amerudisha Mbangula. Salum Kimenya anaipambanisha Kimenya, lakini inakuwa ni goal kick ovyo sana. Haukuwa na mahesabu na hausomeki, ulikuwa na malengo. Benjamin Asukile ametanguliza mbele huku, naona magoli haya matatu, sijui kama angekuwa pale Benjamin Asukile. Sheria kwamba anapata maumivu kwelikweli. Jopo la madaktari na msalaba mwekundu kienda nje na alioni kosa, lakini wanafungwa. Wanaweza namna hiyo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Jeremiah Juma akiwa ni shujaa. Tanzania Prisons 3 Namungo 0. Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Mwakalobo. Maana ya magoli matatu yote yamefungwa na yeye. Karibu sana Nelson Mandela kwa mara nyingine tena. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo kukuletea masimulizi ya matangazo haya katika nusu nyingine ya kipindi cha pili hii. Jumanne Shachiwa hapa Yego kaipambanisha kule ndani ya box, lakini mapigano tapita lenga shuti mwenyewe ambao unaweza ukauelezea ulikuwa Zakaria, nafasi yake chukuliwa na mtu mwingine. Philip nafasi yake na chunja imo bado. Lucas Kikoti pambanisha mpira moja mzuri sana ndani ya box huku, lakini Kichuya utuma mpira mrefu huku, lakini nakataliwa na Namungo. Anapewa kadi ya njano ni Mbangula. Manne shamtengea Sukile. Haya, Jacob Raymond Masawe weka kwa Bigirimana kipo juu kibendera. Hata hivyo tuone mambo yatakuwaje. Lolote hutokea katika football. Mpira mpambanishwa ndani ya box, lakini anacheza heda ya kujihami, kujiweka salama. Ndani Kichuya kwa Masawe, Kichuya tena na kwa pembeni kule ni Manyanya. Manyanya anainua mpira safi ndani ya box huku, lakini tabasam Samson Mbangula. Dakika 90 zinakwisha namna hii, itakuwa ni zaidi ya ushindi waliopata katika mchezo uliopita. Ramadhani Shamte ameinua mpira mrefu ndani ya box huku, inakuwa ni mali ya Benedict Haule.
Hii hapa Samson Mbangula ameipokea na mpira bado anao wao, anajisetia Jeremiah Juma, mpira ulikaa. Shiza Ramadhani Kichuya pambanisha ndani ya box huku Benedict Haule yupo pale. Kama pasi ile ingekubali ameimarisha ulinzi. Ramadhani Shamte pambanisha ndani juu huku. Wow! Weka kule, what a beautiful one! Ni goli la kupunguza maumivu ya goli tatu, lakini ni goli moja zuri sana. Bigirimana Blaise anamshukuru Mungu kwa kile alichokipata. Anaonesha makali yake wakati huu, anasema naweza kufeli na Mungu lakini sio mimi. What a beautiful one. Mpira mkali ambao umemletea shida Benedict Haule, akaamua uende tu. Wanaole tanguliza mpira huku. Haya, Samson Mbangula yeye ndani ya box na mabeki wachache tu, lakini inakuwa ni goli mbili, assist mbili msimu uliopita. Haya, pambanisha ndani ya box huku kweupe wanaona huku shangwe limenoga kweli kweli. Hawa ni wenyeji bila shaka, wanaendelea kuchagiza kwamba hawa ni mashabiki wa Tanzania Prisons, ukiona wamevalia na jezi kabisa, lakini sura zao zimepoa sana. Ameshaituma juu kule, ameshafika Jeremiah Juma. Jeremiah amepiga shuti ile, lakini inakuwa ni la hovyo. Daniel Joram anakwenda nje na Shamte anakwenda nje. Menua free kick nzuri ndani ya box, Jeremiah Juma! Wakati Samson Mbangula Kichuya jaza cross safi, cheza mpira ule Haule. Lucas Kikoti ameiweka pembeni tena kule kwa Kichuya, lakini imekuwa ni ngumu. Ibrahim Abraham anapita mwenyewe, Ibrahim Abraham mpaka ndani ya boksi kule, lakini mwamuzi anasema umempalamia mwenyewe. Juliza tuweke wapi? Juma ameshacheza na Kimenya, anapambanishwa kwenye boksi huku onside Kangwa, lakini akasawazisha hata akapata alama moja katika uwanja huu, itawezekana, lakini tuone kama mipango itajibu. Pambanisha kwenye box huku, lakini anakaa imara, bado mpira unaambamba kwenye box. Hata hivyo anaukama. Tuone mpira utakuwa ni wa dhahabu kwa Namungo ama itakuwaje? Ingiza kwenye box, cheza Blaise Bigirimana ameukosa ule mpira. Ameshaingiza kwenye box kule, lakini anakataa. Prisons amelaza mpira chini, Chirwa! Oho! Nani wa kumlaumu? Obrey Chora Chirwa amekosa goli. Manyanya naipambanisha ndani ya boksi kucheza Bigirimana, lakini inakuwa ni mali ya Benedict Haule. Ngambi tuma mpira mrefu na dakika 90 zinakamilika. Jeremiah Juma mabao matatu Namungo moja, Tanzania Prisons 3 Namungo moja. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwaka Lobo. Jioni njema.